Naungua tu najua.
Hivi una akili kweli? Uliona wapi mtu ambaye hajaajiriwa analipwa mshahara? Si kawaida waga lazima nikichukua mzigo nakaa kama baada ya siku 3 nakupatia pesa eh?
No Kondo, kwa sababu hii ni biashara na biashara ambayo tunafanya biashara tunafanya ni haramu.
Ni bwana, hisia zangu zote zimeama.
Kwa unamaanisha nini?
Kiduchu.
Leo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
No, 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 no.
Nimekusikiliza sana. Kwa hiyo wewe unanipa hii, wewe unaona mimi bwege? Sema wewe mtu na akili. Wewe unanipa hii kwa sababu ya kulipa deni badala kunipa kitu kingine. Kwa nini usinipe kitanda? Nipe kitanda, godoro, friji hiyo yuko nayo. Wewe unanipa hii sema labda unyango hakuna hotpot. Sababu ulikusajua ulikuja nyumbani yangu ukaona natumia mambo ya masufuria sufuria. Sikiza. Deni iko mahali hiyo tu. Mimi siwezi kukubali. Kama namna hiyo.
Basi baba tufanye hivi. Eh? Naomba upokee hii kama zawadi. Pengine linaweza likabadilisha msimamo wako kidogo, ile roho ya kibinadamu ikakurudia. Kwa sababu nilikuwa naomba nivumilie wiki moja tu, mimi nahakikisha kwamba nitakuwa nimemaliza deni lako kabisa.
Sasa hapo na sasa lakini wewe unanipa hii kama kunifanya confuse namna, lakini deni iko hapa hapa. Talipana tu. Okay. Kama ni zawadi, basi ni zawadi. Hii sasa. Oh. Wenyewe hii mambo ngumu. Kamata.
Umeshindwa kufungua baba?
No, no way, no way, my friend. Deni yetu iko mahali hiyo hiyo. Kifika tena safari ndio mnang'oka vibaya, tasa kung'oa bati kabla mjama. Kwa nini?
Mzee ni mpumbavu kweli. Anakataa kuchukua mahotpot mazuri kama haya. Cheki. Cheki.
Niache baba.
Kwanza angalia mara moja.
Sasa niangalie nini jamani?
1, 2, 3, 4. Yule babu yule. Angelichukua ile babu wiki nyingine angekuja tena kutudai hela kodi.
Esther, nimejaribu sana kushindana na moyo wangu lakini nimeshindwa. Naomba nikiri kwamba nimejaribu sana kukuchukulia kawaida na kujifanya kama sijali, lakini kweli ni kwamba nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Tafadhali naomba nifungulie moyo wako. Nakuhitaji na nakupenda. Naomba nikiri kwamba I'm in love with you.
Moyo wangu nimekufungulia muda mrefu sana. Sema ukuwa unatambua. Na ilikuwa ni vigumu sana mimi kuanza kukwambia. Nakupenda
Kweli
sana.
nafurahi kusikia hivyo. So, what next?
What next?
Pesa tunazo. Esther, naomba unioe.
Nikuoe?
I'm serious.
Wewe ndio unatakiwa unioe mimi.
Shh. Da, mzee, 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 da.
Oya, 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 oya.
Esther, Esther, mapolisi. Nimekuisha.
Shedi, please, naomba warudishe pesa zao. Naomba warudishe pesa zao please. Sitaki, sina shida ya pesa, bora tuendelee kwa mapenzi yetu.
Ngoja.
Yes. Bila shaka wewe ndiye Shedrack, eh?
Eh, ndo mimi.
Nice. Kuna sehemu ambayo tunatakiwa tuende na ni muhimu sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kukuchukua wewe tuweze kuelekea huko.
Oya, fanya faster.
Esther, mapolisi. Nimekuisha. Sidhani kama hata niache hivi hivi. Najua mimi nimeondoka na maji.
Shedi, warudishe pesa zao please.
Sikiza nikwambie, na unisikilize kwa makini. Chukua pesa zote, nenda kokote mbali, nenda kaanze maisha mama wangu.
Shedi, warudishe pesa zao. Bora warudishe pesa zao tuendelee na mapenzi yetu.
Esther, siwezi, na hata kama nitafanya hivyo, Boss Kondo ni mshenzi. Hata nikirudisha pesa atanifunga tu.
Shedi, ukarudishia pesa zao hautakaa muda mrefu. Utakaa kipindi kichache tu.
Acha mimi niende. Chochote kitakachonitokea, tafadhali naomba niombee. Nakupenda sana. Esther. Please naomba niombee. I'm gonna miss you. Goodbye.
Nimefurahi nimefika hapa na mimi mfanyabiashara mkubwa sana na kampuni nyingi. Kuna kampuni yangu moja nimemkabidhi mtu anaitwa Kondo, lakini naona simuelewi huyu mtu, na ningependa Mr. Shedrack wewe nikupe hiyo opportunity that if you can handle it. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba ile kampuni ni ya kwako?
Mimi ni mfanyabiashara na ile ni kampuni yangu ya.
Nilijua nyewe mamwela.
Sorry?
Hawa jamaa walikuja kunifuata nyumbani, nilihisi ni mapolisi.
No. Yani it's nothing like that. Hawa mimi nilipenda niwatume kwa sababu wanakujua na nimepata sifa zako tena vizuri sana na uko tayari kujoin na mimi.
Mimi niko tayari kufanya kazi.
Okay, then mimi nitapenda yani siku mbili tatu ufikirie vizuri na uone kwamba to discuss package, nikuite ofisini tukae to discuss package yako and then you can move on.
By the way, Shedrack, congratulations.
Nashukuru sana.
Ah, punguza woga Shedrack.
Sija.
Yeah.
Thank you.
Esther. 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 Da Sharifa.
She.
Vipi? Samahani, umemwona Esther?
Esther aliniaga anaondoka na funguo hizi hapa amenipa nimpe baba mwenye nyumba.
Eh? Ameondoka kwamba anatoka au ameondoka na mizigo?
Sijui, nilimwona amebeba mizigo yake anaondoka nayo.
Ah, wangu.
Kwani vipi?
Ah, Esther ameshindwa hata kunisubiri kidogo.
Kwani vipi? Eh?
Da, wewe acha tu. Acha tu ndugu yangu.
Haya, funguo zako hizi hapa.
Asante.
Pole.
Basi umeshindwa kusubiri.
Wamekuachia. Wamekuachia.
Esther, hawakuwa polisi.
Eh?
Wale walikuwa ni watu wamekuja kwa ajili ya kunipeleka ofisini. Wamekagua vyeti vyangu na wameamua kunipa kazi. Ile nafasi ambayo alikuwa akishikilia Boss Kondo ndio nimepatiwa mimi sasa. Kwa nini umerudi?
Nilikuwa sitaki kuondoka nisijue unaendeleaje wala una. Nilikuwa nataka tukae wote polisi kama kibaya chochote kitatokea.
Esther.